Bwana Yesu asifiwe, wana na binti za Mungu mlioko katika bara la Afrika na bara la Ulaya na mabara ya Amerika, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lipitalo majina yote. Majina yangu naitwa Pastor David Albogast, ni mchungaji mkazi wa kanisa la TLC, yaani True Light Church au Nuru Halisi, katika mkoa wa Mwanza, eneo la Kisesa, wilaya ya Magu, nchi ya Tanzania. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Lakini mchana wa leo Mungu amekusudia kusema na watu wake ambao wako maeneo mbalimbali katika ulimwengu mzima. Biblia inasema kwamba nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Nami nataka nikuletee neno la Mungu ambalo Bwana amelikusudia uweze kulisikia mchana wa leo, na wataweza kutengeneza pia maisha yako ya kiroho na ya kimwili, ili uweze kujua nini hatima ya maisha yako ya baadaye yanayokuja. Mungu wetu asifiwe sana. Lakini awali ya yote naomba kwanza tumshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii aliyoiachilia. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya msikilizaji huyu na mtazamaji wa kila eneo katika ulimwengu huu ambaye atapata neema ya kusikiliza klipu hii. Mungu, nenda ukazungumze naye, zungumza na roho yake, dhamiri yake na nafsi yake pia, akapate kujua neno hili Bwana umelikusudia kwa ajili ya kutengeneza maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ujumbe wangu watu wa Mungu siku ya leo unahusu kuhusu kutengeneza njia zako, maana majira tuliyomo ni nyakati mbaya ambazo nyakati za mwisho, yale ambayo yalitabiriwa katika Biblia ya kwamba nyakati za mwisho itakuwepo ni nyakati za hatari, ni yale yote yaliyotabiriwa sasa hivi ndio yameshaanza kutokea. Yalitabiriwa nyakati hizo, lakini kibaya au kizuri zaidi, nyakati hii tulizomo, yale ambayo yalitabiriwa kitambo ndio tumeshaanza kuyaona kwa wakati huu, na tunaishi kwenye yale majira ambayo yalitabiriwa. Mwana wa Mungu, binti wa Mungu, yale ambayo unayaona sasa hivi usisikie kwamba ni mabadiliko labda ya tabia ya nchi wala nini. Yote yalitabiriwa. Ilitabiriwa kwamba mtasikia majanga mbalimbali, mtasikia vifo, mtasikia vita sehemu mbalimbali. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 24, hizo habari zote na dalili zote nyakati za mwisho zinaelezeka pale. Lakini nataka tuzungumzie mstari mmoja tu kutoka kile kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 24 na mstari wake 12. Anasema kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi nyakati hizo, yani kwamba kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi na upendo wa wengi utapoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, leo hii watu wamemwasi Mungu kwa kiwango cha ajabu sana. Ona sasa hivi ulimwengu ulivyoharibika, dunia inayumba yumba, dunia inawayawaya. Hata kama hujui kusoma utaangalia picha. Picha inayojionyesha sasa hivi katika ulimwengu ndio zile nyakati ambazo Mungu alikuwa anatoa unabii kuhusu nyakati hizo. Wanafunzi walimuuliza Yesu mambo mengi, lakini aliwaambia jambo moja kwenye hiyo maandiko, huo mstari, akamwambia kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, kwamba nyakati hizo upendo wa wengi utapoa kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi. Ni maasi gani ambayo alikuwa anatabiri? Kwa maana ni maasi ya kwamba watu watamwasi Mungu, wafuate tamaa zao wenyewe. Watu wanaasi matendo matukufu ya Mungu, wanafuata tamaa zao wenyewe. Kama unavyoona hivi leo kuna watu ambao wameamua kabisa kubadilisha matumizi ya viungo vyao vya asili kwa ajili ya tamaa zao wenyewe. Mungu anawaona, anawastai, anasubiri angalau wapate neema ya kuweza kutubu, lakini bado wanaendelea na ukaidi. Mtu wa Mungu, yawezekana ni wewe, ni ndugu, ni jamaa, kuna vitu unavifanya vya kumchukiza Mungu. Unaposikia ujumbe huu, jua ni Mungu anazungumza na wewe. Yawezekana wewe umekuwa ni mtu ambaye unatembea katika fitina, unatembea katika mambo ya uovu, unajua kabisa dhamiri na kushuhudia kwamba haya mambo yanayofanya namchukiza Mungu, lakini saa usiojua na dakika, Mungu anaweza kukuchukua na sijui utakuwa wapi wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia imeharibika, dunia inayumba yumba. Kuna vitu ambavyo vinafanyika duniani hata wanyama hawezi kufanya. Ona leo tunavyoongea, wewe ni shahidi, mtu wa Mungu unasikia ujumbe, wewe ni shahidi. Sasa hivi vijana wa kiume anapambana na kijana wa kiume mwenzake ili waweze kufunga ndoa, na wengine wanang'ang'ana kabisa waende mahakamani wafunge ndoa, lakini dada wa kike naye mwanamke naye anapambana kuoa na mwanamke mwenzake. Kitu cha kushangaza, hata wanyama wenyewe, hakuna mnyama labda beberu la ng'ombe, beberu la mbuzi, beberu la kondoo kwenda kutaka kulala na beberu lenzake. Lakini dunia ya leo wanadamu wamemuona kama Mungu hafai, wanafanya vitu ambavyo hata na wanyama wakitazama wanatushangaa.
Mungu akitazama mbinguni hasira yake imewaka. Ni nyakati ambazo ni mbaya, ni nyakati ambazo za kumkaribia Mungu kwa kumaanisha, kwa sababu muda tuliobaki nao mbele ni mchache sana. Roho Mtakatifu anazungumza kila uchao kwamba muda umebaki mchache sana. Mtu wa Mungu, kauli hii sio mwanadamu anayezungumza. Wewe yawezekana kuna jambo unalifanya tofauti na haya ambayo nimeyazungumzia, lakini wewe kuna kitu unafanya unajua unamkosea Mungu. Ukisikia ujumbe huu, amua kwa shauku yako kuweza kumrudia Mungu kwa kumaanisha. Maana nyakati na majira tuliyobaki nayo ni muda umebaki mchache sana. Majira tuliyomo tunachezea katika majira ya mstari mwekundu. Tuko kwenye eneo la mstari mwekundu. Muda wowote Yesu Kristo anaweza kuja kuichukua kanisa lake. Yesu Kristo anaweza kuja kuchukua wapendwa wake. Sijajua ni kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, baada ya miaka mitatu minne, lakini na uhakika muda wa kutoa kanisa lake Yesu Kristo umekaribia. Sijajua muda huu akija wewe utakuwa wapi. Wewe ambaye umeendekeza uzinzi, sijajua akija siku hiyo utakuwa wapi. Wewe ambaye umeendekeza ulevi, sijajua siku hiyo akija utakuwa wapi. Wewe ambaye umeendekeza uongo, sijajua siku hiyo akija utakuwa wapi. Wewe ambaye umeendekeza utapeli, sijajua siku hiyo akija utakuwa wapi. Wewe ambaye umeendekeza anasa za kila namna, sijajua siku hiyo utakuwa wapi akija. Wewe ambaye umeendekeza wivu, sijajua siku hiyo utakuja wapi. Wewe ambaye unaiana na jamii iliyokuzunguka, sijajua siku hiyo utakuwa wapi. Kumbuka neno moja kwamba wakati umefika, majira yamekaribia ya Yesu Kristo kuja kulitwaa kanisa lake. Wewe ambaye sasa unajua kwamba ni nyakati ambazo unamhitaji sana Mungu, lakini kuna maeneo umekengeuka, na wewe ndani yako unasikia kabisa kuna vitu unafanya vimpendezi Mungu. Kuna watu umewaliza machozi, kuna watu umefanya walie sana, kuna vitu unavifanya wengine wameumizwa kwa sababu yako wewe. Unaweza ukatubu. Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa rehema, na yeye alikuja ili tuweze kutubu. Kabla hujaja kutwaliwa, kabla dunia haijachukuliwa, kabla watu hawajanyakuliwa, kabla kanisa la Mungu haijanyakuliwa, unaweza ukatubu na dakika hii, kwa sababu umesikia ujumbe huu kwa ajili ya kutengeneza na Mungu wa mbinguni. Rudia maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, mchana wa leo nimesikia neno lako, naomba Ee Bwana unisamehe. Kuanzia sasa futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, kuanzia sasa ninamkataa shetani na mambo yake yote. Baba, natubu mbele zako, naomba unisamehe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru. Baba akubariki na Mungu wa mbinguni azidi kutunza na neema ya Mungu ikufunike, uzidi kukulia wokovu in the mighty name of Jesus. Amen.